Familia hii inajua kwamba tangu nikiwa kijana mdogo tumekuwa na wao Sunday school, tumekuwa na wao kanisani, wamenibatiza, wamehusika katika njia moja ama nyingine, na hata siku ya mwisho nilipokuwa hapa kama wiki mbili ama tatu, tulikuja hapa tukakaa chini na Mama Madhai na Bishop na watoto wake, na Bishop akaniita ndani, tukakaa tukaongea na yeye. Hata akija Nairobi huja hata kwangu. Ni mengi tumefanya na Bishop, na kwa niaba ya kanisa ni washukuru kwa sababu ya vile mumeweza kuishi na Bishop, Bishop's Fellowships, Pastors Fellowship na waumini wote wa kanisa zote, manake Bishop ni mwanzilishi, ni kati ya wale waanzilishi wa neno la Mungu katika eneo hili. Ni masikitiko makubwa na tumekubali tumpumzishe, manake wakati wake umefika. Himizo langu ni kwa gavana. Kila mtu dunia mzima anajua ni wakati wa corona. Kane katika eneo kote Lamu kwa manufaa ya wananchi, ambaye Mungu mwenyewe kwa maoni yake alitupatia sisi hizi ofisi ili tuweze kuwahudumia wananchi wakati huu ambao yeye mwenyewe ametupa nafasi hiyo. Na kama vile Biblia inasema ni vizuri tuwajibike. Kwa hivyo ningelimuomba aharakishe, kama vile Mheshimiwa Njomo amesema, tuharakishe tuone kwamba kila hospitali inapata vifaa ili tuweze kuokoa maisha ya watu. Na nimshukuru County Commissioner kwa sababu ya your leadership ambayo umeonesha tangu uje sehemu hii. Tuko na usalama. Lakini licha na hiyo, ningelikuomba Bwana County Commissioner, na nimeweza kuongea na waziri wa afya Bwana Kagwe na PS, nikaambia Lamu tunahitaji kusaidiwa, kwa sababu kama hata ni tracing na kupima watu vipimo na kujua hali zetu, huenda ikawa hakuna resources za kutosha, lakini tunahitaji special attention. Kwa hivyo Bwana County Commissioner, ningelikuomba jambo hilo pia at the national level liweze kufika, ili tuweze kuona ni vipi tunaweza saidia watoto wetu, mama zetu na wajukuu wetu. Na sitaki kusema mengi, mimi nasema pole na tumpumzishe Bishop, na kanisa mbarikiwe, na Mungu awapatie faraja na neema, na awapatie na ushindi, na awapatie na hekima ambayo kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Mbarikiwe.
Ila utaona health, si kwa ubaya gavana, nasema sikuchukii gavana, ni gavana wetu wa Jubilee na tafaa tumjenge, ni gavana wetu wa chama. Lakini nataka kusema hivi, kama health itakuwa shida, waziri azungumze na rais aje hii health department apewe meja, tafute meja yoyote apewe health department ipate kuendelea. Maanake health yenyewe ni ngumu, najua kuna matatizo hapo ndani, kama vile imefanywa Nairobi na hapa ifanywe. Asante, shukrani.